To undertake some of the things that we are doing.
Na takriban ngamia 14 wameuawa mapema leo asubuhi kufuatia ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Bisil kuelekea Namanga, kaunti ya Kajiado. Ajali hiyo imemwacha mmiliki wa mifugo hao akihesabu hasara inayokadiriwa kufika shilingi milioni 4, huku ngamia wapatao 6 wakipotea baada ya tukio hilo. Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, wanasema trela moja ambalo lilikuwa linasafirisha mizigo lilihusika kwenye ajali hiyo na ambapo sasa uchunguzi unaendelea. Mmiliki wa mifugo hao anasema walikuwa wanahamishwa kwenye sehemu yenye lishe bora wakati ajali hiyo ilipotokea.
Kitu imetutokea leo asubuhi na kweli si sijafurahia, lakini pole kwa wale wenye wamepoteza ngamia zao, na kweli kuna watu wamefurahia leo pia, maana ni kama ilikuwa sherehe kwa bahati yao.
Gari ameua ngamia 14 mara moja. Sijui dereva alikuwa anaangalia wapi. Accident inaweza kutokea, lakini sasa hii imekuwa too much. Ni kama hii dereva hajakuwa na makini kuendesha gari sawasawa, kwa sababu ngamia 14 kukufa ni hasara kubwa sana, na madereva ametoroka na watu ya kuchunga kuwa na gari wametoroka hawako.
Mi ndo mwenye hiyo ngamia ambayo alipata ajali last night hapo. Alikuwa 20 imepotea, imetoka kwa boma imepotea. Wakakutana kwa gari akagonga karibu akaumiza 14, almost 6 ako sahi injury. Zingine imepatikana, zingine imepotea, ambayo pesa yao inaweza fika 4 million. Tunataka haki yetu kwa serikali.